Leo linafika mwisho, lakini tunategemea na tunaendelea kuombeana kwamba kila ambaye atakayechukua fomu aweze kurejea tena katika madaraka haya ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la maendeleo hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo tunaendelea kuombeana haya. Lakini sisi tunataka kusema kwamba kwa Mheshimiwa Rais tumetoa tamko. Tumetoa tamko la kumpongeza kwa yale yote ambayo ameyafanya. Sasa sisi kama wamama, kama wanawake wa mkoa wa Shinyanga, tunaomba tuendelee kumwambia Mheshimiwa Rais imani ambayo yeye ameionyesha katika mkoa wetu, na sisi tunahakikisha tutairudisha. Tutaendelea kuongea yale yote ambayo yeye ameyafanya hasa katika kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Ametuletea madarasa, ametuletea upande wa afya, vituo vya afya, ameleta upande wa barabara, tumetengeneza barabara, upande wa umeme tupata umeme, upande wa maji na upande wa kilimo. Tutaendelea kuyaongelea. Hakuna mwanamke hata mmoja wa hapa mkoa wa Shinyanga katika baraza hili ambaye hatayaongelea yale mazuri. Na yule ambaye atakuwa anaendelea kupotosha mambo mazuri ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, sisi tutasimama mbele na kumkanusha na kumkataa na kumwambia hayo sio, na tutayasema yale ambayo yeye ameyafanya. Katika kipindi hicho ambacho tumeangalia na kuendelea kuweka mipango na mikakati ya UWT, tunataka kila mmoja wetu hakikishe atakuwa anafanya kazi kwa moyo kabisa, kwa mapenzi kabisa ya kuipenda Shinyanga yetu. Tunataka Shinyanga ibadilike. Tunataka Shinyanga iwe kama mikoa mingine ambayo inaonekana vizuri katika ramani ya Tanzania. Tunapoongelea maadili, mkoa wa kwanza uwe ni Shinyanga. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale yote ambayo chama kiliomba ridhaa ili kiweze kushika dola, basi sisi wanawake katika baraza hili tutakuwa wa kwanza kulisimamia na kuto kuiangusha serikali yetu. Kwa kuwa chama ndio kinasimamia serikali, sisi tutahakikisha kwamba pale tunapoona kuna mapungufu tutaingia, whether kwa kusema kwa sauti au hata kimya kimya, lakini ni kuhakikisha kwamba tunaiweka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga mbele, lakini pia tunaisimamia serikali yetu.
Viongozi wa taasisi za serikali ndani ya mkoa wetu tunawakaribisha kwa dhati katika vikao vyetu vya chama. Yapo mazungumzo ya kuzungumza kama wanawake, lakini tuwatake kuwa mabalozi katika taasisi wanazozifanya.
Kwa majina naitwa Rehema Juma Stima, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji, natokea wilaya ya Kahama. Najivunia kwanza kabisa kama mwanamke tumeweza kujengewa zahanati kila kata na kila kijiji. Kuna zahanati lakini kuna vituo vya afya. Wamama badala ya kujifungulia nyumbani sasa wanajifungulia kwenye vituo vya afya na zahanati. Lakini pia tumeweza kushika nyadhifa mbalimbali kama wanawake. Zamani mwanamke alikuwa anadharaulika, haruhusiwi kugombea nafasi yoyote. Lakini sasa hivi kila ofisi ina mama. Nashukuru kwa hilo na naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mimi kwa majina naitwa Justina Daudi Maganga, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa. Kwanza tunahamasisha wanawake kuingia kwenye jumuiya yetu, pia tunapomchukua kutoka jumuiya yetu ya wamama pia nakisaidia na chama. Sisi wanawake wa Shinyanga ni jeshi kubwa, tunajivunia sana mama yetu Samia Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania. Anatusaidia mambo mengi sana. Kaleta maendeleo katika mkoa wa Shinyanga, hospitali ametusaidia madarasa, kuna watoto walikuwa wanakaa chini, lakini sasa hivi watoto wako vizuri, wanasoma kwa raha na kila shule za kata ameweka mabweni. Kwa hiyo mama kaupiga mwingi, wanawake wa Shinyanga tunajivunia sana. Kwa hiyo wamama na wahamasisha wengi waingie kwenye jumuiya ya UWT.
Majina naitwa Rehema na Maniro. Sisi kama wanawake ni jeshi kubwa, tunajivunia, tuko pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kumuunga mkono kusukuma gurudumu la maendeleo.
Kweli!